Takriban familia 200 eneo la Molo, kaunti ya Nakuru na Uthiru katika kaunti ya Kiambu zimelazimika kuhama makwao baada ya mvua kubwa kufurika manyumbani mwao. Maeneo mengine ambayo yameathiriwa na mvua kubwa ni Budalangi, kaunti ya Busia na sehemu kadhaa za kaunti ya West Pokot. Laban Shaban na taarifa hizo kwa kina.
Zaidi ya familia 44 katika mji wa Molo zimeathiriwa baada ya mto Molo kuvunja kingo zake na kuelekeza maji katika nyumba zao. Makazi yao yalifurika maji na kusababisha hasara, huku wenyeji wakilazimika kuhama. Viongozi wa idara ya usalama walifika ili kuhakikisha waathiriwa wamehama ili kuepuka hatari.
Kutoka siku yenye tulikuja hapa 2009 wakati wa clashes, sisi huwa tunateseka mara kwa mara juu ya maji kuingia kila wakati, hasa kama huu wakati wa mvua hii yenye ilianza juzi.
Na ile kitu ambayo imenifurahisha siku ya leo ni eti wakaaji wa hapa Molo, hapa penye tuko, mahali penye tuko saa hizi, wameshaona vile ambavyo wameambiwa na serikali na wameshatii vile ambavyo serikali imesema. Serikali imesema mahali ambapo panaweza pata mafuriko, wewe kabla mafuriko ijakuja, wewe uweze kutoka hapo.
Haya yakijiri, zaidi ya familia 150 zimehamishwa kwao kwa lazima na mafuriko yanayotokana na mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa Uthiru, eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu. Wakazi wa Uthiru wamekashifu wastawishaji waliojenga kwenye njia za maji, huku wakililia serikali kuwasaidia.
Hapa nyuma unaona hapa ndio kwetu. Mvua imetufungia hapo kwa wiki 2 sasa. Tumekuwa tukijaribu at least county government imekuja imekuwa ikisaidia kupunguza maji ndio at least tuweze kupata nafuu kidogo ndio tuweze kutoka.
Tumekuwa na mainjinia wetu na tumeweza kufuata njia ya maji ili tuweze kujua short term solutions na long term solutions ili tuweze kusaidia watu wetu kutokana na hii mafuriko ya maji.
Kwingineko, katika eneo la Budalangi, kaunti ya Busia, waathiriwa wa mafuriko wamepokea msaada wa chakula na bidhaa nyingine kutoka kwa serikali ya kaunti. Gavana Paul Otuoma ameteta kuwa maeneo ya mashinani yametengwa katika ugavi wa fedha za kukabili mabadiliko ya hali ya anga, huku eneo lake la Budalangi likikabiliwa na mafuriko kwa miaka na mikaka.
Na pesa inakuja mingi katika nchi hii ya mambo ya climate change, lakini vile hii pesa inapangwa, sio pesa inaenda mashinani kusaidia watu.
Wakati huo huo, kaunti ya Pokot Magharibi inaendelea kushuhudia uharibifu wa misitu, chemchemi za maji na miundo msingi ya uchukuzi, huku magari yakitatizika katika usafiri.
Tunaomba Mungu atusaidie mvua ambao anaweza kusaidia sisi, kwa sababu sio mtu ametuma. Hii ni kawaida kwa hii nchi na kila mahali.
Hii ya leo hatujui imetoka wapi. Sijui ni punishment Mungu ametupatia ama ni nini Mungu ametupatia.
Ukiwa na mahali mwinuko na unajua inaweza poromoka, lazima uchukue tahadhari. Pia wasifuke mito kiolela, wachunge watoto kwa sababu tumepoteza juzi watoto wawili.
Mvua kubwa imeponda maeneo ya Mwino, Parua, Tapach, Chesegon na Ortum na kuibua wasiwasi mkubwa kwa wakazi waliozoea kiangazi. Laban Shaban, NTV.